Kwa nini mateso haya yote kwangu? Kwa nini mimi?
Chaupele, suluhisho ya matatizo yako sio punde itapatiwa ufumbuzi, sawa? Usilie tena, sawa?
Rehema rafiki yangu, mimi ni kama nimeumbiwa mateso tu.
Wajua wanatafuta nani hao?
Sijui.
Wanatafuta babake wa Majuto, yule babake mdogo wa Chaupele.
Jamani, shida nini?
Shika chipsi zako. Halafu nilishakwambia sina hisia tena na wewe na siko tayari.
Hatima maisha yangu siioni tena.
Jamani Chaupele, mbona umekuwa ukikata tamaa kiasi hiko?
Maisha yangu yamekuwa mabaya sana na kilio basi.
Kamonyo?
Yes sir.
Wewe ni Chaupele?
Vipi? Kuna hatari. Nini? Kuna nini? Kimewaka ofisini.
Ninyi ndio vinara utubu wenzangu hapa shuleni, si ndio?
Hapana.
Kwa midomo yenu wenyewe nataka mniambie, huwa mnajadili nini kwenye kikundi chenu?
Madam, ni masuala ya maisha tu.
Hele, mnafundisha maisha Chaupele ama Upele anafundisha maisha Latifa. Mnafundishana nini hasa? Kama sio mimi nakusanya vichakani na kina Kamonyo na kujazana mimba.
Umetisha. Nini tena? Usifungue. Mimi sinasoma kidogo tu.
Usisome.
Nasoma kidogo tu.
Ah, ukisoma basi wewe Chaupele.
Eh? Ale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 . Ui! Kamonyo unadiriki kuniita mimi Chaupele? Leo hii unadiriki kuniita mimi Chaupele? Tena msichana.
Chaupele!
Kabe.
Bodaboda anakupa nini hasa kama sio kutokuridhika na yako ya maisha?
Madam, kusema kweli sina mahusiano na bodaboda yoyote.
Bodaboda Chipombe.
Kuwa na amani. Barua imefika. Mimi ndo baba lao. Eh? Mimi ndo baba lao.
Hivi amjui kuwa hawa wanadanganya tu. Wakishapa mimba watatekeleza maisha mabaya baadaye. Eh?
Gani? Tafadhali niambie, usinifiche chochote.
Rehema, na mimi baba mdogo. Usinihukumu Rehema rafiki yangu.
Nini kilitokea?
Tulifute chozi la Chaupele.